Mi nauliza Fred Okengo Matiang'i, watu wamesema tunataka Matiang'i, tunataka Matiang'i, tunataka Matiang'i, tunataka Matiang'i. Wewe ukiwa huko World Bank umesikia watu wamesema tunataka Matiang'i, umeamua wache ukuje Kenya ujaribu. Una land JKIA airport usiku. Why? Why? Why are you landing at night? Mtu yote ambaye anaelewa siasa anajua kwamba siasa is all about perception, impact and visibility. Si ungeenda hata Dar es Salaam airport uchelewe, ama Addis Ababa airport uchelewe, ukuje mchana vile baba alikuwa na arrive mchana. Yes, flight yako inaweza kuwa ilikuwa ina land usiku, but mbona usipige raundi kidogo? Haya, umefika ni usiku, mbona ni Wakisii ndo wanakureceive peke yake kwa airport? Umekuja kuwa national leader. Why is it that the only people receiving you at the airport ni kina Glory Orwoba, Richard Onyonka, ni Wakisii? So how do you expect to relate with other communities? Okay, umereceiviwa kwa airport. First rally, mbona unafanya first rally Kisii? Si ungefanya hata central place kama Kamukunji grounds ama Afraha Stadium so that you bring out the picture of a national leader. Unaenda kufanya rally ya kwanza Kisii. Kisii County plus Nyamira County iko na 700,000 votes. Unajua hizo ni votes za county moja pekee in Central. So una expect kura ya Wakenya wengine wa Bungoma, Kwale, Wajir, Murang'a itoke wapi kama rally yako ya kwanza ni Kisii? How do they feel part of your campaign? Kitu ingine, mimi nimekataa mambo ya tribal politics na tribal kingpins, lakini mimi kukataa haimaanishi Wakenya wamekataa. Wakenya wanataka hiyo siasa, that's what they want. So mulilia wembe mpe, wanataka hiyo siasa. So community yako imekupenda. Wakisii wamesema we ndio kingpin wetu. Sasa mbona ukose political party? Mimi Morara naweza kosa political party because a political party costs about 10 million to buy one. Mbona wewe usinunue? Wewe hujakosa pesa. Why would you go to Jubilee? Jubilee ni chama kama KANU, kama PNU, a party that has ruled, watu wakaona uongozi yake wakachoka nayo. Unafikiria kuna Mkenya tu except Mkenya wa Kisii ama Nyamira anaweza enda kwa debe kupigia Jubilee Party? Uhuru aliingia akapata deni yetu iko 1.8 trillion, amewacha ikiwa 9 trillion, dola ikiwa 160. You expect people really to vote in your favor because of Uhuru? Do you know Raila lost because of Uhuru? Aya, kwa hiyo chama mahali umeingia, umepewa deputy party leader. Do you have anyone in the National Governing Council or National Executive Committee? Kwa sababu kisheria all decisions za chama zinakuwa made kwa National Governing Council ama National Executive Committee. Who do you have in that committee mwenye ata make sure umepewa ticket ya hiyo chama? Uko hata na delegates? Do you have delegates? So wakikupeleka hivi wakwambia you are our candidate, you are our candidate, you are our candidate. On the eve of the deadline ya IEBC ya kusubmit names and nomination certificates for clearance of candidates, unyimwe ticket, unafikiri utakuwa na time ya kutafuta chama? Na IEBC ni wajanja, they usually make sure deadline ya independent candidates ni before deadline ya political party. So kama huku submit documents zako as an independent candidate, deadline yako inakuanga ishapita, alafu kuna hii ya political party. Ndio maana majina ya political party candidates inapelekwangwa saa 5 na dakika 59 usiku ili mtu amenyang'anywa party ticket asipate chama ingine. Sasa ndugu, ukinyimwa ticket ya hiyo chama utalaumu nani? Hii pesa yenye Uhuru anapeana ya campaign, unafikiri anapeana bure? Uhuru tumepoteza more than 6 trillion. Wewe ulikuwa kama waziri mkuu kwa hiyo serikali, you were like a prime minister there. Utaelezeaje Mkenya how we lost 24.6 billion for school laptops yet you are the minister for education? Utaeleza aje siku presidential debate inafika? How you gonna explain that?
How are you going to explain that we lost 10 billion for Huduma Number, which was given to a Kenyatta family related company tender? We lost 10 billion kwa Huduma Number na mimi sina Huduma Number sahi. How are you going to explain that? How are you going to explain that you were part of Jubilee government, they found the debt at 1.89 trillion, it's now at 9 trillion? Utaelezaje? How are you going to explain? Ushajishikisha na Jubilee, umejishikisha handball. Utaeleza aje hizo story zikianza kuulizwa? Umeona Kalonzo juzi ameulizwa what he has been doing for 40 years, akaanza kustammer, kusitasita, juu kueleza ni ngumu. Fred Okengo Matiang'i, nani huyo anapanga siasa yako? Kwa sababu unajua hautaingia kwa mto peke yako, utaingia na watu wote wenye wamekufuata. Sasa mtu kama Gloria Orwoba, she was a senator earning a salary, yeah, with all the trappings of power, amepoteza useneta juu anakufuata wewe. Wabunge wenye utapata kwa Jubilee ni wako ama ni wa Uhuru? Wewe utaweza kupea na Gloria Orwoba nomination? Na what if mmepewa nomination slots mbili peke yake ama moja peke yake na ipewe mtoto wa Uhuru? Hii pesa ya Uhuru mnategemea, mnafikiri inakujanga bure? Umeshinda tu kuchangisha tu pesa ya campaign kabisa. Wewe unaonanga watu wanaenda Wamunyoro mpaka hiyo mahali inaitwa I love Wamunyoro. Mbona hakuna mtu anakuja kwako from other communities wakikuja kukutembelea kwako to discuss national issues? Unafanya rally moja unalala miezi 3. Unafanya rally ingine unalala miezi 4. Unafanya rally ingine unalala miezi 5. Mimi Morara Kebaso nimefanya rally mingi kukushinda. Because I've done 24 rallies in Kenya. I did one in Kondele, I did one in Githurai, I did one in Diani, I did one in Oloitoktok, I did another one in Rombo, I did another one in Embu. Where are you taking all these people wenye uko na unaenda kuwaingiza wapi? Ama ni cabinet secretary unataka? Unajua it could be that all these things we are talking about, hutaki upresident. Tayari labda hata msha negotiate na Ruto tayari mmeelewana. Sasa sisi ndio tunapelekwa hivi hivi juu. Some things are not making sense. Inaweza kuwa mshaelewana. Sasa sisi wenye hatuelewi ndio tunashindwa, kwani kunaendaje? Mi naonea tu watu huruma kabisa. I have a lot of huruma for you. Ruto has a stupid dream. It's called Singapore. Ya ujinga kabisa, kwa sababu alianza na mama mboga, hawa watu makanga, hawa vinyozi, tutawatoa chini, tutawapeleka juu, bottom up. Hiyo ikaisha. Sasa amekuja na Singapore. Nyi wa Kenya mnafikirianga kwamba wapiga kura ni werevu sana. Do you know how many people believe in the Singapore dream pale kwa village? So he has a stupid dream called Singapore. Ni opposition leader mgani amewahi simama akasema sisi tukipewa hii healthcare, Ruto ameirun vibaya, tutafanya hivi na hivi? Do you have an agenda? Do you have a plan? Ruto must go is not a plan. Okay. Aya.